You are watching Livingstone TV. Make you spiritual, make you faith. Unaangalia Livingstone TV inayokujenga kiroho na kiimani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulianza na somo nalosema, inasemaje? Tumesahau. Inasemaje? Haleluya. Kumbe imeshika vizuri. Tuwapigie makofi hawa watu waliosema. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kusudi moja la kuumbwa kwako ni nini tulisema? Kutawala. Kutawala. Kwa hiyo mtawala anaitwa nani? Mtawala jina lingine anaitwaje? Mfalme. Sawa. Hebu sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Endelea tena, piga kelele, sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Na umeanza kufanya mazoezi ya ufalme, ya kutawala kwenye eneo lako, kwenye mji wako, kwenye kata yako, kwenye kijiji chako. Sema amen. Hata kama ni ofisini, wewe ni mtawala. Hata kama kuna watawala wengine wako pale juu, na wewe ndiye yule ambaye umekaa mlangoni, mlinzi wa mlangoni, bado ndani yako umepewa kutawala. Sema amen. Sasa Yesu aliongeza vitu hapa. Alipokuja Yesu, ndio nimesema jana, kusudi la kuumbwa kwako na kusudi la kuokolewa kwako. Siku ya jana tuliangalia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Nataka turudie wote ule mstari kuanzia mstari ule wa 6. Sema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokwisha kukitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake. Nataka upige kelele. Na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10 wa muhimu sana. Ukawafanya, rudia tena, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amen. Shika mkono mwenzako mwambie Bwana amekufanya, Bwana amekufanya kuwa mfalme na kuhani na mmiliki. Haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Sema amen. Tikisa tena mwenzako mwambie Bwana amekufanya wewe kuwa mfalme na kuwa kuhani na mmiliki. Haleluya. Mstari ule wa 9 unasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na watu wa kila taifa. Maana na wewe humo. Nasikia amen ya watu wachache. Sema na mimi nimo. Na mimi ni sehemu ya hawa watu. Wangapi wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo? Pia kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya. Kuna watu walisema nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, lewa, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Haleluya. Sema nimekombolewa na Yesu kwa damu ya thamani. Na Yesu aliponikomboa amenifanya kuwa mfalme, kuwa kuhani na kuwa mmiliki. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Natamani hicho kitu kiingie kwenye ufahamu wako, kiingie kwenye akili yako, kiingie kwenye mawazo yako, kiingie kwenye maisha yako ya siku zote. Yaani kila siku unapoishi ujitambue. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa kukosa maarifa. Unaweza kabisa ukawa wewe ni mtu wa Mungu na Mungu ameweka kila kitu kwa ajili ya maisha yako, lakini ukapotea hivi hivi tu kwa sababu umekosa maarifa. Na maarifa ya namna ya kwanza ni kufahamu. Sema amen. Hebu mshike kwa mwenzako mwambie shida kubwa iko kwa watu wa Mungu ni ufahamu, kuelewa wao ni wakina nani. Kuelewa tu. Sema amen. Kuelewa ni nani? Sema amen. Sema mimi ni mfalme, mimi ni kuhani na mimi ni mmiliki. Haleluya. Kwa hiyo jana tumeangalia sehemu moja, sehemu inaitwa sisi ni wafalme, na nataka utumie hiyo nafasi yako kuhakikisha unaifanyia kazi. Nasikia amen ya watu wachache. Wachawi wafahamu ya kwamba wewe unafahamu nafasi yako. Mapepo yajue ya kwamba unafahamu nafasi yako. Majini yajue ya kwamba unafahamu nafasi yako. Nasikia amina watu wachache. Wafalme hamjambo hapa? Pia kelele sema amen. Lakini namba 2, sema amen. Namba 2, sema mimi ni kuhani. Mimi ni kuhani. Tunafahamu hapa mbele tunaye kuhani, si ndio? Si ndio watumishi wa Bwana? Si tunaye kuhani hapa? Lakini yeye pia ni kuhani, ni sehemu ya makuhani. Lakini ni kuhani ambaye amepewa nafasi ya pili. Ni kuhani namba 1, Lakini namba mbili ni mchungaji. Lakini sisi sote kama watu wa Mungu ni makuhani. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Kazi ya kuhani ni kumpatanisha mtu na Mungu. Kuhani anasimama katikati ya mtu na Mungu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4, tumepewa neno la upatanisho. Kila mmoja unapomwambia mtu habari za ufalme wa Mungu, wewe ni kuhani. Nasikia amen ya watu wachache. Hebu mshike mkono mwambie, unapohubiri, unaposhuhudia watu huko mitaani, unafanya kazi ya ukuhani. Sema amen. Mshike tena mkono mwambie, unapowaombea watu, unapoombea nyumba yako, familia yako, unafanya kazi ya ukuhani. Sio kama tuko pamoja pale. Yaani kuhani ni mtu anayesimama katikati ya watu na Mungu. Kama unashuhudia, unafanya huyu mtu amjue Mungu. Kama unaiombea nyumba yako, maana yake unaipatanisha nyumba yako na Mungu. Nasikia amina watu wachache hapa. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Kwa hiyo wewe ni kuhani. Unasimama katikati ya ndugu zako. Unasimama katikati ya watoto wako. Unasimama katikati ya mume wako, hata wako wakina mama ambao wamezao hawajaokoka. Lakini kadiri unavyoendelea kuja kwa Bwana na kuendelea kuwaombea, siku moja unashangaa na yeye anaingia hapa kanisani. Siku moja unashangaa anaingia hapa kanisani. Sema amen. Kumbe umefanya neno la upatanisho. Sikiliza. Mungu anasema hivi, siwezi kufanya kitu chochote mpaka aweko mtu aliyesimama katikati ya hilo jambo na Mungu. Kuna maandiko yanasema mahali, anasema hivi, niliuangalia mji nikataka kuuponya ule mji, lakini sikumuona mtu. Sikufanya nini? Sikumuona mtu aliyesimama kwa ajili ya kuponya ule mji. Unajua, kabla hajaja mchungaji huyu hapa, kulikuwa hakuna kanisa hapa. Nasikia amina watu wachache. Mungu alikuwepo hakuwepo? Yesu alikuwepo hakuwepo? Roho Mtakatifu alikuwepo hakuwepo? Lakini lazima awepo mtu aliyesimama kama kuhani. Aliposimama kuhani hapa, tayari kuna watu wakaja mahali hapa, watu wakaokolewa, watu wakamjua Bwana. Sema amen. Mungu hafanyi kazi peke yake, lazima awe na watu fulani ambao wako tayari kufanya kazi pamoja nao. Nasikia amen watu wachache hapa. Nasikia amen watu wachache hapa. Narudia tena, Mungu hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na mtu. Na wewe sasa ni miongoni mwa mtu aliyechaguliwa na Bwana awe sehemu ya Mungu kufanya kazi pamoja na mtu huyo. Ndio maana Paulo anasema sisi ni watenda kazi pamoja na nani? Na Bwana na Kristo. Sema mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Haleluya. Sasa mshike mkono mwambie kuanzia leo hakikisha huachi kuwaambia watu habari za Yesu na wokovu. Tuko pamoja. Mtikise mwenzako, mwambie hiyo ni kazi yako ya muhimu sana, na usipoifanya utakatwa. Biblia inasema tawi lisilozaa Mungu anafanyaje? Analikata. Kwa kweli nataka niwaambie hivi vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo Mungu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana lengo na wewe. Mungu ana kusudi na wewe. Nasikia amina watu wachache. Uwe umesoma au hujasoma, uwe umeenda shule au hujaenda shule, uwe na vidato hauna vidato, hata kama umesoma umeishia kwenye mti, lakini ujue kwamba Biblia inasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi naliwachagua ninyi.
Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Wangapi wana furaha kuchaguliwa na Bwana? Haleluya! Sio wewe. Hebu sema sio mimi niliyemchagua Bwana, bali Yesu amenichagua mimi. Kwenye kitabu cha Warumi anasema hivi, wale anasema aliwajua tangu asili. Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, na wale aliowachagua tangu asili aliwaita, akakuita. Na ndio maana ukasikia sauti yake. Kwenye mji wako, kwenye mtaa wako, kuna watu ambao wamesoma lakini hawajasikia sauti ya Mungu. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mahali ambako umezaliwa kwenye familia yako kuna watu wana elimu lakini hawajaokoka. Mahali kwenye mtaa wako kuna watu ambao wana pesa lakini hawajaokoka. Mahali ambako wanafanya kazi ofisini kuna watu waliokuzidi vyeo lakini hawajaokoka. Kwa nini? Wewe umepata ufunuo gani wa kumjua Yesu Kristo? Ni Yesu aliyefanya uchaguzi akakuita. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Wengine amewachomoa katikati ya walevi. Katikati ya walevi umechomolewa wewe. Unaambia mimi nilikuwa mnywaji mpaka mdomo uliungua. Lakini uko hapa. Katikati ya makahaba Yesu akakuchomoa, akakuleta hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Katikati ya wasomi Yesu akakuchomoa, akakuleta hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Unaweza kufurahia hiyo jambo? Hebu sema amina ya kutosha. Sema asante Yesu kwa sababu umenichagua. Haleluya. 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 Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nimewaona kuna watu wamesomea Biblia mpaka wameilalia, hawajaokoka. Wameisomea Biblia mpaka wameilalia, hawajaokoka. Sikia amina watu wachache. Haleluya. Wengine mpaka wana digrii ya 3 ya Biblia hawajaokoka. Hivi unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Wamesoma na kusoma na kubobea, hawajapata ufunuo wa kumjua Yesu. Wewe mwenzangu umeishia kwenye mti. Biblia yenyewe unaisoma kwa kubangaiza. Lakini kwa neema ya Bwana ukasikia sauti ya Bwana ikasema njoo kwa Yesu, ukaja kwa Yesu ukaokoka. Nasikia amina watu wachache. Sema amen. Hebu mshike mwenzako mwambie Mungu ana kusudi na wewe. Ana kusudi na wewe. Ana mpango na wewe. Nasikia amina watu wachache. Mimi na furaha kabisa kuona nimeokoka namna hii. Ni kati ya wachungaji waliookoka. Kuna wachungaji hawajaokoka. Nasikia amina watu wachache. Kuna wachungaji hawajaokoka. Kuna maaskofu hawajaokoka. Kuna viongozi wakubwa, maaskofu wakuu. Juzi nimesikia Papa kafukuza padri wake kwa sababu amekataa ushoga. Juzi nimesikia limetangazwa, kafukuza padri sababu amekataa ushoga. Mtu mkubwa hajapata ufunuo wa kumjua Yesu Kristo. Hajajua kwamba maandiko yanasema wazi wazi kwamba wazinzi na wafilaji na wanini na walawiti hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Yeye hajaona hicho kitu. Haleluya! Hajaona hicho kitu, anakataa.
Leo umepata neema ya kumjua Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya jambo hili. Shika mwenzako mwambie, kazana na Yesu uliye naye. Tangaza habari zake. Tuko pamoja? Pungia mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawapenda wajukuu wangu, mimi nawapenda kabisa. Nawapenda wajukuu kwa sababu mmezaliwa na mchungaji mwanangu nayempenda. Ninampenda kwa sababu na yeye anampenda Mungu. Unajua kama angekuwa hampendi Mungu ingekuwa sio rahisi sana. Lakini namjua msimamo wake, namjua yeye na mke wake. Wanampenda Yesu sana. Kwa hiyo mko mahali sahihi, kwa mtu sahihi, na kwa mtu anayempenda Mungu, aliyejaa Roho Mtakatifu, aliye na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio neema. Sema amina, watumishi wa Bwana. Mshike mkono mwenzako mwambie usiondoke hapa. Mwambie kaa hapa hapa. Mwambie kama unataka kula mbinguni kaa hapa hapa. Sema amina. Pungia mkono namna hii, sema amina watumishi wa Bwana. Mimi naelewa hata wengine wanaitwa wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste hawajaokoka. Mimi si kiongozi, najua. Najua kabisa. Kwa hiyo wokovu uliopokea ni neema. Sema amina. Sema mimi ni kuhani. Sema tena mimi ni kuhani. Ni mpatanishi kati ya watu na Mungu. Na kuanzia leo nitakwenda kulipeleka neno la upatanisho duniani, kwa kuwa Bwana ameweka ndani yangu neno la upatanisho. Na maandiko yanasema aliye naye mwana anao nini? Aliye naye mwana anao nini? Tunalifahamu hilo jambo. Hebu mwambie mwenzako, aliye naye mwana wa Mungu anao ushuhuda. Muulize, wewe unaye mwana? Muulize umeshuhudia wangapi? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakuja jambo la tatu. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, nimewaletea ujumbe huu na mafundisho haya ya wajenge, ya watoe hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. Nasikia amina watu wachache. Kama tunaelewana, nataka unipungie mkono namna hii. Sema jambo la tatu ambalo Yesu ameniwekea ni kwamba mimi ni mmiliki juu ya nchi, juu ya nchi. Nataka tusome ule mstari wa 10 tena. Mstari wa 10 tena. Sema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Juu ya nchi. Sema mimi ni mmiliki juu ya nchi. Juu ya nchi ni wapi? Wapi? Duniani. Sema amen. Sema asante Bwana, kwa sababu wewe umenipanga niwe mmiliki hapa duniani. Kwa hiyo natangaza leo kwako kwamba wewe una sura ya kumiliki. Sema amen.
Narudia tena, natangaza kwako wewe una sura ya kumiliki. Haleluya! Haleluya! Bwana anataka wewe uwe mmiliki. Umiliki nyumba, umiliki ardhi, umiliki mashamba, umiliki magari, umiliki kila kitu. Bwana anataka wewe umiliki. Umiliki duka, supermarket. Nafikiri kama hamnielewi sawa sawa. Sema amen. Wangapi wanakubaliana na hili neno kwamba ni neno la Bwana? Haleluya! Waliosimama ndio wanaokubaliana. Nasema hivi, wangapi wanakubaliana kwamba hili ni neno la Bwana? Haleluya! Sema Bwana, asante kwa sababu mimi ni mmiliki. Yaani damu yangu kiichanja, ndani yake imejaa umiliki. Mwili wangu huu umejaa umiliki. Mimi ni mmiliki. Mimi ni tajiri. Sema amen. Na mchungaji wenu anaita nyie mabilionea. Pokeeni hayo mabilionea katika jina la Yesu. Haleluya! Nasema hivi, pokeeni hayo mabilionea kwa jina la Yesu. Amen. Pungia hivi mkono matajiri wamiliki wa mpigie mkono namna hii. Sema amen. Amen. Sema amen. Ninayo habari njema kwako sasa. Unanielewa watumishi wa Bwana? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Mstari ule, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6. Nataka tusome pamoja. Bwana Mungu, sema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya vilima, huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi aliyowapa Bwana Mungu wenu. Sema amen. Haleluya. Wangapi wanaamini hili neno la Bwana? Tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi nimekuja kuwaletea neno la Bwana. Hawa watu walikuwa wametembea, sikiliza, Wametoka Misri. Na kutoka Misri maana yake ni dhambi. Misri maana yake ni utumwa wa dhambi. Na Farao maana yake ni majeshi ya mashetani na mapepo. Kwa hiyo Misri maana yake ni dhambi. Ndio maana mtu akirudi nyuma huko zamani tulikuwa tunasema amerudi wapi? Amerudi Misri. Si ndio? Na Kanaani maana yake ni wokovu. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Wangapi wanakubaliana kwamba Kanaani maana yake ni wokovu? Sasa Kanaani maana yake wanasema nchi ijayo maziwa na nini? Huyo ndani ya wokovu kuna maziwa na asali. Sema amen. Sasa hawa wametoka Misri wanaenda wapi? Kanaani. Lakini wakati wanakwenda, wamekwenda, wameenda, wameenda, maandiko yanasema wakazunguka, wakawa hawafiki wapi? Kanaani. Wamezunguka miaka 40 hawafiki Kanaani. Wamezunguka mwisho, walipozunguka mwisho.